Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 14 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Charles Mwijage mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali katika utekelezaji wa miradi yake mbalimbali katika sekta ya kilimo imeendelea kushirikiana bega kwa bega na sekta binafsi. Kwa muktadha huo, katika miradi ya umwagiliaji ambayo serikali inatekeleza kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeendelea kuishirikisha sekta binafsi katika hatua mbalimbali za miradi hiyo ili kufikia malengo ya ajenda 1030. Aidha, katika mwaka 2022-2023 serikali imepanga kukarabati na kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika eneo la hekta 95,000 ambapo jumla ya kandarasi 55 zimetolewa kwa sekta binafsi. Mpaka hivi sasa jumla ya mikataba 21 ya kandarasi imesainiwa na serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Mheshimiwa Charles Mwijage, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kutokana na kwamba sasa Tanzania ni soko la chakula, naomba serikali itueleze kasi ya serikali katika kuwekeza kwenye umwagiliaji kwa kutumia sekta binafsi katika mito ambayo ina maji yasiyokauka, mito kama mabonde ya Kagera, Basin ya Victoria, Ruvuma na maziwa yetu. Swali la kwanza. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, katika maelezo ya hiyo hekta 95,000 inayozungumzwa, naomba serikali nihakikishie hekta 11,000 za mto Ngono na zenyewe zimo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Charles Mwijage mbunge wa Muleba Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika jedwali la 6 katika kitabu cha bajeti iliyosomwa na Waziri wa Kilimo limeelezea mabonde 22 ambayo serikali imeamua kuwafanyia upembuzi yakinifu na usanifu ili mwisho wa siku nchi yetu kuanzia mashariki, magharibi, kusini na kaskazini yote tufanye kilimo cha umwagiliaji. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge, mpaka sasa ninavyozungumza tayari kazi hii imekamilika na tuko katika hatua za kuwapata wakandarasi kwa ajili ya kufanya kazi hii. Kwa katika maeneo yote hayo mabonde yale makubwa, yaani kuanzia bonde la Ziwa Victoria, Malagarasi, Mto Manonga, Ifakara Idete, Mto Songwe, Rufiji Basin kwenda mpaka Mkomazi, maeneo yote haya tutayagusa. Mheshimiwa Spika, lengo letu ni kufanya kilimo cha umwagiliaji na mwisho wa siku tufikie malengo ambayo tumejiwekea. Swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, la Mto Ngono. Mheshimiwa Spika, kwenye hili la Mto Ngono nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ambaye amekuwa akilisimamia sana jambo hili, katika yale mabonde 22 ambayo tunafanyia upembuzi yakinifu na usanifu, Mto Ngono pia ipo. Kwa hiyo ekari zile 11,000 zitakuwepo. Kwa Mheshimiwa mbunge, swala la Mto Ngono tumelichukulia katika umakini mkubwa sana.
Haya, asante sana. Haya, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.